Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unafanya katika kiwanda cha fashion.
Asante sana.
Na tunataka tujue kwa manufaa ya Watanzania, kwa nini Elevated Elegance leo?
Kwanza hii ilikuwa ni project ya muda mrefu, lakini ni kwa sababu tu ya kuto kuthubutu kila siku kugairisha kugairisha. Lakini like a month ago nikasema kwa nini kila siku nakiairisha hiki kitu? Kwa sababu fashion is my favorite thing. I love models, yani nikiona models wanavaa, yani it's since I was a kid nilikuwa nafanya hivyo vitu. It used to get me into trouble.
Okay.
Lakini nachoshukuru my family supports me, rafiki zangu wananisapoti, yani na support kubwa, familia yangu inanisapoti. Kwa hiyo ninashukuru sana. Tukiendelea hivi tutafika mbali actually, kwa sababu ni mwanzo and I'm very positive kwamba tutafanya vizuri. Hii brand ya nguo ni mpya, lakini tupo hapa kwa ajili ya kukaa. Yani we started and we are here to stay. So jamani, tunawategemea. Tutawaletea mambo mazuri, collection tunaleta nzuri, nguo ni nzuri, quality. That was the behind, yani that was the meaningfulness ambayo ipo behind the name. Quality. Elegance is all about quality.
Maswali manne ya mwisho kama si matano. Pembeni yako namuona meneja. Meneja, umejiandaje kumsimamia mtaalamu wa fashion hapa?
Mimi kama meneja nimejiandaa kutoa huduma nzuri na kuwa na customer care nzuri kwa wateja wetu na kuwapa vitu quality. Yeah, so wajiandae.
Hasa kuwavisha maharusi?
No, for now no. Yani that is not my objective. Kwenye mambo ya hizi nguo za maharusi zile nini, kwa sasa hivi no, sijafikiria hicho kitu. Yeah.
Neno la mwisho kwa Watanzania, unawashauri nini na kipi wategemee kutoka kwako?
Mimi hapa nachotegemea kutoka kwa Watanzania ni support yao, na mimi nachotaka kuwaambia Watanzania ni kwamba katika hili wategemee vitu vizuri na sitahitaji kuwa disappoint when it comes to my work, so I will work harder na kujaribu kuimprove zaidi pale kunapokuwa na mapungufu yoyote. Yeah.
Instagram pale tunapatikana vipi? Au meneja ndio utasema?
Tunapatikana kwa jina la Elevated Elegance Instagram na namba zetu za simu zinapatikana hapo hapo.
Asante sana. Jitambulishe kwa majina yako matatu kama ni manne, matano, sita.
Kwa majina naitwa Epiphania Steven Meamba, ila jina langu la biashara naitwa Lola.
Okay, Rola. Unajisikiaje kuwepo hapa katika hili tukio kubwa ambalo linaongozwa na slogan ya Elevated Elegance?
Najisikia furaha sana, pia ni fursa kubwa sana kwa sisi wafanyabiashara. Pia nakutana na watu mbalimbali, inakuwa ni moja ya kujuana, huwezi kujua unakutana na nani, mtakutana wapi, atakusaidia nini. Kwa hiyo ni moja kati ya fursa, na pia nina furaha sana kwa sababu ni jambo kubwa.
Wewe ni mtu wa fashion. Kitu gani ambacho unafikiri sasa hivi kwenye kiwanda cha fashion labda kina miss?
Naweza nikasema creativity. Kwa sababu nguo nyingi hazina ubunifu niseme. Vitu vinarudiwa, vitu vilivyopita, watu ambao washa design, yani hamna ubunifu mpya ambao unakiona kitu unasema okay, this is something new kwenye industry yetu ya fashion. Kwa hiyo ubunifu ndio kitu ambacho kinahitajika. Pia patience. Maana kutoboa kwenye kiwanda cha fashion ni kazi. Kwa hiyo inahitaji muda, yani ujitoe haswa. Yes.
What's a good name?
Okay, my name is Doreen Cosmas, ni model pia, ni CEO wa LBG Management, kampuni ambayo leo imeprovide models kama mlivyowaona models wangu wa viwango.
Kumbe hawa models wote wako chini yako. Ni vitu gani ambavyo unazingatia unapomwita model katika kufanya collection?
Kwanza kabisa the look, pia naangalia nidhamu, naangalia mtu ambaye yuko humble, naangalia mtu ambaye anajitambua na anajua anachokitaka.
Event yetu leo inaongozwa na slogan nzuri sana, Elevated Elegance. Elevated Elegance na collection ambazo zimepita hapa, unalisemaje tukio hili la leo? Collection ambazo zimepita, namna ambavyo models wamefanya catwalks mbalimbali hapa na mavazi, unaonaje?
It was awesome. Yani mimi mwenyewe I was part of the models pia, nime showcase some outfit. It was very nice and kwanza nimefurahia pia kufanya kazi na dada hapa wa Elevated Elegance. Yeah, tumefanya kazi kwa ushirikiano na ametutreat vizuri. We have been together since morning. So I'm so happy to be part of this. Very happy.
Asante sana na kutakia majukumu mema.
Thank you so much. Okay.
Mambo vipi?
Poa.
Uko mzima?
Mzima.
Leo una furaha sana.
Very much.
Kwa nini una furaha?
So Cassie ni my friend ambaye ni she was once my customer. Kwa hiyo I'm very happy for her. Ameweza ku go out to what she wants. Kwa I'm very happy, I'm very excited. Ameweza kufanya zaidi, yani zaidi ambavyo probably she wasn't expecting as much. Lakini I'm very happy for her kwamba she did even beyond of what she expected. God bless you, Cassie. God bless you. You really have a talent in this and utafika mbali. We pray to God ufike mbali sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.